Television, the City Station.
Okay, naitwa Chuchu Hans, ni mwandaaji wa Miss Tanga 2019. Hakika mwaka huu nimejipanga vizuri kabisa yani. Miss Tanga itafanyika tarehe 6 mwezi wa 7 ukumbi wa Tanga Beach. Na patakuwa na surprise nyingi tu, nyingi nyingi nyingi, na nashukuru sana watu wa Tanga kwa kunipokea, na naomba support yao zaidi na zaidi, waje kwa wingi sana, na nashukuru sana sana, yani shukrani zangu ni kubwa sana kwa sababu nimeamua kurudi nyumbani, na nashukuru pia mmenisupport wakazi wa Tanga. Vitu viko vingi sana vya tofauti, ndio maana nikasema kuna surprise nyingi tu ambazo hazijawahi kufanyika, labda niseme pia. Na pia Miss Tanga mwaka huu ule nihakikishie ndio Miss Tanga ambaye atawakilisha pia Miss Tanzania na atafika mpaka Miss World, kwa sababu nimejipanga kweli kweli na sio mchezo. Kwa hiyo naomba watu wa Tanga msiniangushe, watu wote msiniangushe, nahitaji sana support kutoka kwenu. Kwa upande wangu niseme mimi ni mtoto wa kike, mimi najua na mimi nilitokea huko, kwa sababu kama unakumbuka mimi nilikuwa Miss Tanga 2005 mpaka Miss Tanzania. Kwa hiyo najua romance hazikosekani, lakini kwa upande wangu hamna, kwa sababu siwezi kufanya kitu ambacho mimi singependa kufanyiwa au ningefanyiwa mimi. Mimi Miss mwenye vigezo ambaye mimi, kwa sababu mimi nataka Miss ani brand au atu brand kwamba safari hii Miss Tanga amewakilisha Miss Tanzania mpaka Miss World. Kwa hiyo sitoweza kumuingiza mtu ati kwa sababu hana vigezo, eti kwa sababu tu kumpanga mtu, hapana. Mimi nitampa ushindi Miss yule ambaye ana vigezo vyote ambavyo vinazingatiwa katika protocol zao za Miss Tanzania, na ambaye pia naamini na naona ataniwakilisha vyema kabisa, kwa sababu hata ukiachilia kwenye umisi pia nahitaji Miss ambaye mwenye discipline na brand yangu. Kwa hiyo hata akiwa mzuri, akiwa misbehave, kwa vitu mimi nawaambia kabisa kila siku akiwa mazoezini kwamba nahitaji Miss ambaye mwenye discipline, ajiheshimu na anawakilisha vyema. Sitohitaji Miss ambaye ataweza kuchafua Tanzania au ataweza kuchafua jina langu au brand yangu. Mpaka mimi nilipofikia hapa nimejishajiheshimu sana na kuitunza brand yangu. Kwa hiyo mwakilishi ambaye atawakilisha Tanga, Tanzania, Mungu akijalia akifika mpaka Miss World, nitahitaji mtu ambaye anajielewa, mwenye IQ ya kutosha kabisa na anajua anataka nini. Yes, zawadi ipo ila tutaitangaza wiki inayokuja nadhani. Yes, na ni zawadi nzuri tu, I hope utaifurahia, na ni zawadi ya tofauti ambayo haijazoeleka na sidhani kama ilishawahi pia kutokea. Yes, kwa hiyo wakae waendelee kufuatilia Miss Tanga, waendelee kufuatilia kuangalia TV, wafuatilie tu vitu kwa wingi, watajua kila kitu kadri siku zinazidi kwenda. Wasanii wapo ambao watatoka sehemu pia mbalimbali, na pia tutabase pia kwa Tanga, kwa sababu mimi ni yangu ni kuitangaza Tanga yetu, na ndio maana nimerudi nyumbani, sikuenda mikoa mingine, na kwa sababu naruhusiwa pia kwenda kuandaa mkoa wowote ambao mimi naenda. Lakini kwa nini nimekuja nyumbani? Kwa sababu nataka nyumbani. Kwa hiyo sasa nimerudi nyumbani, kwa hiyo lazima nitabase na watu wa nyumbani, hilo moja. Na pia tutawatangaza soon, kwa sababu bado ndo tu katika hatua za mwisho kusainiana mikataba ili tuweze kumtangaza. Kwa hiyo siku hizi hizi mtu aendelee kufuatilia, sisi tutamtangaza, kila kitu kitakuwa wazi. Sitompa misi eti kwa kumpa misi tu, nitampa misi mwenye vigezo ambaye naamini kabisa ataniwakilisha vyema, na mimi nitampika, atapikika, ataweza kukua zaidi ya hivi mimi nilipofikia. Yaani kama ataweza kuhakikisha mpaka Miss World, na pia anategemea atafanya mambo makubwa zaidi ambayo mimi nayafanya. Kwa hiyo si ndio maana akasema swala kwamba mtu kapangwa, hajapangwa mtu yoyote, mtu ambaye mwenye vigezo anajua anataka nini. Unajua siku zote nawaambia kwamba naongea sana na warembo wangu kwamba ujue unataka nini. Ukishajua unataka nini katika maisha, kila kitu kinakuwa ni smooth, kwa sababu una juhudi, unapambana, unajituma. Yes.
Kusema la ukweli, mimi ni mwalimu, nimefundisha misi wengi sana, yani kuanzia 2001 mpaka 2016, lakini 2019 sijai kuona. Yani mamisi wa safari wako kongi. Kwanza ni wengi. Unashindwa hata kuchagua. Yani nani awe misi, nani awe nani, nani awe nani. Yani kusema la ukweli nachanganyikiwa. Kwa karibuni, yani mtaona wenyewe kwa macho. Kila mtu atakuwa na mrembo wake. Itafika kipindi sasa inabidi wote wavalishwe mataji tu, kwa kusema la ukweli. Mpaka sasa hivi tuna warembo 16, lakini tunataka kufanya mchujo tupate warembo 12 tu. Vitu ni vingi kwa sababu mimi mwenyewe nimetokea huko. Mimi mwenyewe nilikuwa Miss Tanga 2016. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nawafundisha. Kwanza kabisa heshima ndo kila kitu. Nidhamu, confidence, catwalk, nini, yani vitu vingi kusema la kweli. Kwa hiyo nikisema niviorodheshe tutakesha. Kwanza mimi naweza kusema katika mikoa yote Tanzania, Tanga ndo kuna warembo. Kwa sababu hata ni zetu sisi na shoga yangu hapa.
Watu waliumiza vichwa, yani kwamba wafanye nini. Kwa Tanga kwanza inaogopewa. Labda tu itokee tu vitu vingine, lakini safari tumejipanga kwa uwezo wa Mungu. Tutatoa warembo ambao wataumiza vichwa kama enzi za kina Victoria Martin, enzi za kina Elgiva Mwasha. Yaani tutatoa vitu ambavyo vitaumiza watu kichwa. Kwa hiyo waje kwa wingi waone kitu ambacho kitaumiza watu vichwa huko mbele. Mimi nasema safari tutapambana. Yaani hicho ndio kikubwa. Kwa sababu kila kitu ni kupambana. Tunatoa warembo wazuri lakini sisi tunashindwa kupambana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ataleta kheri. 2019 Miss Tanzania tunaye kutoka Tanga.
Tanga Television, the city station.